First of all lazima tu congratulate, uliongeza mjunior.
Manze, hii Nairobi nimejiongezea nini?
Yeah. Yeah.
Na hii economy vile inaenda, unasikia sasa tax imeongezwa, but tunashukuru Mungu.
Yeah. Yeah.
Sahi at least life itakuwa better nini tax.
Yeah, yeah.
Yeah, but thank you so much.
Yeah.
Tuko boys wa pili.
Oh, okay, okay.
Tunashukuru.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni poa juu. Alafu najua kuwa na boys ni poa kuza uhitaji any extra protection. Au tayari ukishaonyesha tu kutumia fists uko sawa.
Mm.
Sisi najua ukishapata kadem, kuzmuaga na kadem. So jua vile uko 7 years old, so najua like in 6 years time nafaa kuwa hata nafikiria juu ya unajua extra security. Yeah.
Kama wagido.
Mm. Tafuta dogi.
But I think when you think of both, mi nilikuwa natafuta maadhi sana manzi.
Yeah. Yeah.
Kutoka number one.
Yeah.
Juu si kwetu tumelewa maboi wawili.
Oh.
So nilikuwa natafuta madhi sana. So bahati poa brother yangu sasa ndiye amepata madhi.
Yeah. Mm.
Niko na brother mless pia alipata mjunior like a week or 2 weeks after sisi.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah.
So but musema ni is the same because sasa ukipata pia boy sasa ni muharakishane juu pia anataka mashamba.
Mm.
Na wewe mwenyewe haukupata shamba.
Yeah.
Mzai naweza jenga wapi? Because unajua ocha hivyo kitambo ndio ilikuwa. Ocha ukishatae unauliza mzai nijenge cube wapi, anakuonyesha jenga pale.
Yeah, yeah. Yeah.
And ukishajenga hiyo cube ni kumaanisha, si umemaliza class 8, ni kumaanisha unaweza oa.
Yeah.
A lot of guys tulikuwa tunasoma nao. Bro, sasa ni mambuyu, wako na mapunda. Yaani ni watu wako na, unajua mtu akiona punda, huyo ni mzee design gani?
Yeah.
Anakuja kuomboa punda ikachote maji na jirani, like ako na punda mbili, moja iko na mimba. Yaani na ako na viazi analima.
Wewe mwafi short ni kadi kimaliza.
Yeah.
Mbavu zikiwa mbavu hazitakuwa ziko safe.
No, wase wa ocha bro.
Eh.
Yeah.
Cause ocha unajua food iko.
Yeah.
So ikifika ni kuzaa si ati wanauliza.
Eh.
Mm.
2, hakuna vitu mob za kufanya. Kazi kulima sasa mnadu.
Eh.
Mm, mm.
Yeah, 3 kuna time juu sasa ile time kutoka class kutoka form 1, form 4 unasoma, mdoi wake ako 4 years.
Mm.
Yeah, yeah.
Haya, unajifanya unaenda kole ama uni miaka ingine 4, mtoto wake ako 8 years. So we sasa ndio unatoka uko 1, mtoto wake ako mbele sana. Sasa ndio anakuambia niko na mtoto ako form 1. Unashinda bro.
Ulianza lini?
Aje sasa form 1 na anakuambia tena story za punda sijui nafai dungwe nini. Aje. Yeah, so for both for madem na maboys, cause sana sana yes hata madem hugaiwa shamba, but unapata huyu boy akipata familia anaileta hapo.
Eh. Mm. Mm. Yeah. Yeah, yeah. So mnaanza kubishana.
Cause sasa juu sasa kama sahi manze kulingana vile kuko manze boys wako amesoma amemaliza ana job.
Mm. Yeah, yeah.
Bahati mbaya ama mzuri ameanza familia mapema. Sasa ataenda wapi?
Yeah.
Ngori tu ni kwako. So I think it's komsi komsa.
Yeah, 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 yeah. Kuna hiyo, but I think sisi ikam to madem suogopa tu juu hiyo period ya kuwa teenager, ile time wana become an adult.
Aha.
Najua hiyo period lazima kuna ile balance lazima uget ya hautaki kuwe too strict mpaka jam na wewe, na hutaki pia kumwachia freedom ingine afikirie kuwa ka socialite ni iko kwa unajua.
Yeah. Ah, true. But me I think both sides. Juu pia boys, they are very experimental.
Mm.
So unacheki kama saa hii manze with these times.
Yeah. Mm.
Sasa wachana hata na bangi.
Yeah.
Masindano zimeingia.
Yeah, yeah, yeah. Hizo ni stress.
Mi manze kama kuna kitu I think hata mimi na brother yangu mdogo ilikuwa inanipatia wasiwasi ni hiyo. Manze ameanza kunini, ameanza kunini.
Mm. Yeah.
Unajua ndom, unajua ndom.
Yeah.
Hiyo ilikuwa inanipatia wasiwasi. Kama sio hivyo ni pombe.
Yeah, yeah.
Cheki maboys hata huko mtaani.
Yeah, yeah. Mm.
Mm.
Mapombe zingine sijui wanapikia wapi.
Mm, mm.
So yeah, but tunapambana.
Yeah, yeah, kuna hizo iko nini.
Kwani iko nini?
Nikumbusha majuzi nimeona hiyo clip ya Rigathi. Sijui Rigathi alikuwa wapi, iko nene, kwani iko nene? Yani niko like, hey.
Rigiji.
Tumpatie hoodie ba.
Yeah, jo, yeah, unashindwa jo, kunaendaje? So I guess nini, unajua from the outside looking in inakuwaga crazy boy ni rahisi.
Oh yeah.
But sasa pia boy unafikiria kuna vile umesema drugs, alafu anaweza amua kuwa kathegi fulani, pia kuna kuwaga na ujinga ile, 'cause kuna wale uiba, sijui anataka kuiba but ile tu urui tu.
Bas.
Urui tu ali hang out na
Exactly. Na hiyo roughness, hiyo experimenting,
Yeah, unajua.
mm.
unasikia mtoi amemeza faili ya vitabu.
Yeah.
Like ameanguka sijui kutoka bado. Ulikuwa unafanya a lot of videos.
Yeah, yeah, yeah.
Kuna ka video kaliko kanashaiwa ka watoi wana hang na mti, wana swing.
Wanakuwaga na hizo. Mm.
So alishika ikakuwa na momentum, ikaenda juu akaachilia.
Mm.
Alikucheka kwa chini.
Karibu kujichore kama mtu. Mabeshte wake alimeba, kaboi kaliamka kaenda home.
Yeah. After kunini hivyo.
Manze, sasa hebu niambie uko home, mtoto anakuambia sijui anasikia aje, unamuuliza ulifanya, nilianguka kutoka third floor.
Yeah.
So kuna hiyo tu ngori manze.
Unashindwa kuna hiyo.
Unapata mtoto ako juu ya mabati unashindwa.
Walifikaje huko?
Bro, ulifika aje huko?
Experimenting au experiment sana.
Manze.
Alafu nani tugia kwa wale destructive juu kuna best yangu ule nakumbuka kitambo kabisa vile hizi ma TV zimekaa ma HD manini. Ameenda amechukua ka Sony fulani ka 40 inch. Times ilikuwa expert. Alipata mtoi wake alikuwa ni msee wa construction. Mtoi wake alichukua tu nyundo, alafu ni hizi nyundo ndogo. Akaenda kwa TV akaamua kuiunda. Msee alipata tu ka TV kake. So maboi wanakuwaga destructive sana. Nani akuwa destructive?
Tugi I think vile amegrow saindi anaanza kuwa na hiyo ataruka uone kwa kiti unashindwa, anagonga chini, anaamka, anaketi, ananyamaza.
Yeah.
But I think growing up tulikuwa tunaambiwa wacha afike miaka 2.
Yeah.
But mimi nilikuwa nimesema aki ya nani huyu jamaa nilianza kumchapa akiwa less than 2 years. Na mwiko anajua ni ngori.
Yeah. Yeah.
Hata kama ni mkono juu hata doki aliyafahamu akasema by the way ni fiti mtoi fanya hivi usimgonge na kitu kubwa, lakini make sure unamreward akifanya kitu mbaya.
Yeah.
So alikuwa anaenda anashika kitu anaangusha. Ay, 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 ay. Hadi wa leo akisikia nimechukua mwiko inakuwa ngori juu nilimtengeneza.
Unajua hapo ni shida. Yeah.
Hey, hapo nayo tulimtengeneza.
Yeah.
Hiyo nayo huwa sifiki. Na the reason why I come out na sitaambiwa na haki za watoto ni juu daktari wa watoto aliniambia always reward good na good, bad na whatever it's supposed to.
Yeah, hii ni Kenya, ni Kenya. Yeah.
So I think he was alikuwa sawa.
Yeah.
Na unfortunately ama fortunately watu huwa hawafanani.
Yeah.
So sitaki kujisifu hivyo.
Yeah, huyu mwingine hujui.
Alafu huyo wa pili sasa akuja avunje zenye ule ule akuvunja.
Yeah. Yeah.
But of course akukosagi hizo ngori moja mbili. But I'm very sure zile vitu zote amefanya they are less than I did.
Yeah.
Na pia ukiuliza mzae pia they did. Kama mimi nakumbuka nikikata mandizi kwa wenyewe manzi. So unajua ocha unasikia hapa kuna wasi wanakata mbao.
Yeah.
So anakuja na katrakta ne, so that whole day kanalia hivyo. So it was quite a sight. So tulikuwa tunaenda pale manzi mnaokota hiyo sawdust juu ya sungura na kuku. So tukiokota nikaona wanakata mbao. Haiya, wanashikania hivi inakatwa inarushwa. Wanatupa tu hacksaw.
Yeah.
Tukabeba hacksaw tatu.
Yeah.
Na nikakata mti naona inakatika lakini haiendi sana.
Yeah.
So tukielekea nyumbani nikaona shamba ilikuwa ya mandizi.
Yeah.
Nikajiuliza, si mgomba sio ngumu kama mti? Na si tuko na time. Tuko wangapi? Watatu. Haya, kujeni. Sha sha sha.
Zilikuwa zimeiva?
Mgomba ya kwanza ikaanguka. Hiyo ilikuwa kadogo kakaanguka. Nikajua bas.
Yeah.
Sisi yao. Na unajua sasa ushago kwetu huko Kikuyu si ati ni place chakula umea sana huko Nguriondito. Ni place mandizi inalazimishwa. So kama ni drip irrigation inalazimishwa.
Yeah.
So kabla ifike kuzaa, ule madhe alikuwa amefanya job ilikuwa kama eka moja. Wacha nikwambie, tulienda zile zote zimetoawa, zimeangusha nini, zinataka kuzaa. Chini, chini.
Yeah. Simlitandikwa kwanza.
Kesi bro.
Yeah.
Kwanza sasa hiyo kesi inaletwa, sio tu kesi mtoto amekata mandizi, mtoto wa mchungaji.
Oh, yeah, Buda ni mchungaji.
Bro, jitoe hapo, mtoto wa mchungaji.
Yeah. Yeah.
Ni kama upate pasta akikunywa, sijui kama unanielewa. Unajua mzee akikunywa ni sawa, pasta, pasta. Mtoto wa mchungaji amekata matunda yenye huyu mama anategemea.
Yeah.
Yeah. So sidhani watawahi fika place sisi tulikuwa. So of course kuna hiyo na it's part of growing.
Yeah. Sasa lazima nijue mtoto wa mchungaji ulifanywa nini? Uliombewa ama ulitandikwa?
Mama yangu I think nimeichukua kutoka kwake. Sorry.
Yeah.
Ni kama ni mama yangu ananipigia. Mama yangu I think disciplinarian alikuwa madhe.
Yeah.
Acha niweke silent.
Yeah.
Disciplinarian alikuwa madhe. And I think hata mimi nikichapa mtoi mu chapa juu ya madhe because kama sio madhe kuniinua.
Yeah.
Bro, hapo nilichapwa nikadedi. Ushaichapwa na madhe unadedi juu sasa imefika. Sasa hata hapo unakufa. Ile unashikwa unaachiliwa na kutemea mate. Unajua heri unigonge kuliko unitemee mate.
Yeah.
Alinitemea mate nikamwambia nasikia kutapika. Akaniambia tapika. Sasa nikajua kama kutapika imshtui wacha nikufe. Nikakufa. Akaniambia mtu akufi hivyo, nikageuka. Nilitengenezwa. Zile vitu mimi nimefanya.
Yeah. Yeah.
And that's why I think I'm worried. Juu mimi najua vitu nilifanya.